Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Unaomba hela za kwenye begi la Diamond. Unataka shilingi ngapi?
Wewe acha mtu anatembea na dola ushasahau.
Shilingi ngapi unataka?
Kuna mlango hapo, kuna mlango hapo.
Unataka shilingi ngapi upewe?
Tulia.
Wewe mkubwa.
Wewe una familia, wewe una familia bwana, tunaongea watu wenye familia hapa.
Mimi nikwambia acha wewe. Nikwambia acha wewe upate hela. Angalia uharamu wako.
Njia hapo.
Nani tena kaangusha? Umeangusha nini? Acha wasalimie. Twende wasalimie baba.
Pembeni basi wanangu.
Kupata details zaidi, ila wakazi wa Mbeya kuanzia kesho huko kipute kinaanza kuchezwa tarehe 27 fainali, na tarehe 27 hiyo hiyo kunakuwa kunafanyika event katika uwanja wa, watatusaidia watu wetu kule TIA, tutakuwa hapo TIA. Aha. Chuo cha uwanja wa chuo cha TIA tutakuwa tuko hapo. Kwa sasa hivi naomba nimkaribishe Mkubwa Fella azungumze mawili matatu. Baada ya hapo tutazungumza na mtoto wa Ndondo Cup kutupa ratiba ya Ndondo Cup inaendeleaje, na katika fainali ya Ndondo Cup tutakuja kutoa zawadi pale, zawadi kutoka Safibet tutakuja kuzitoa pale. Na wakati tunaendelea, niwakumbushe tu kwamba tarehe 23 sensa ya watu na makazi, lazima tujipange kuhesabiwa, lazima tuwe tayari kuhesabiwa, kwa sababu tusipojua idadi za watu serikali itakuwa ngumu kuweza kutusaidia. Kwa Fella, karibu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kikubwa na katika bingwa la mtaa Mbeya na mikoa inakuja, lakini pia wanasema kutakuwa kuna mechi moja ya timu za wanawake, naye atakuwa anacheza namba 12.
Assalamu alaikum. Habari za mchana. Mi sijui sana kuhusu michezo, maana nitakuwa muongo nikisema najifanya naelezea mambo ya michezo sana, lakini na maombi kama mawili. Kipindi nasafiri kuelekea Paris, nilikutana na mdada ambaye alikuwa ametokea timu ya Simba Queens, ameuzwa kuelekea Spain. Kwa hiyo tulikuwa tumekaa wote, nikamuuliza maswali. Sikujua kama soka za wanawake ni zina chachu kiasi hiko ya mpaka mdada kuuzwa kuelekea kuchezea timu ya Spain. Na alikuwa amekaa first class kama mimi, ametritiwa vizuri. Kwa hiyo labda tu nitoe ombi langu kwa Wasafi Bet, kama mnavyoshiriki kwenye Ndondo Cup, mshiriki pia kwenye ligi za wadada ya kwa upande huo.
Lakini kikubwa ambacho nimefurahi kusimama hapa leo kukizungumzia ni kule Zanzibar kuna mashindano ambayo yanafanania na Ndondo Cup yanaitwa Yamle Yamle. Kwa hiyo mimi kama balozi wa Wasafi Bet nilikuwa nawaombea Wazanzibari wenzangu na wao wapate udhamini kupitia Wasafi Bet ili vijana na wenyewe wakainuke. Kakaangu Flash, kama utakutana na hii, leta proposal yako, tutajitahidi kutia vilainishi kwa uwezo wetu, ila Yamle Yamle Cup na wenyewe wapate sponsor kama Ndondo Cup ilivyo. Kingine kikubwa nitakuwepo kwenye kuwaburudisha kuanzia tarehe 27 Mbeya, ndo mara yangu ya kwanza kuja. Sijawahi kabisa kuperform Mbeya, lakini pia Morogoro ndo mara yangu ya kwanza kuja. Tarehe 3 nitakuwepo. Alafu Dar tutakutana hiyo tarehe 17. Tutataarifu, okay, sawa. Mtataarifiwa, lakini kikubwa nimefurahi kushiriki na vijana, muendelee kujihamasisha kwenye michezo. Wadhamini kama Wasafi Bet wako hapa kwa ajili ya kuwa support na kuwainua. Asanteni sana.
Jezi pia. Muhimu tena. Jezi zinaendelea kama kawaida. So Jaro na Fire live in Mbeya. Zuchu atakuwepo na performance itakuwa ni fire. So tujiandae Mbeya, lakini pia Morogoro na Dar es Salaam. Tarehe itakuja kutangazwa. Bingwa la mtaa itafanyika wapi, itakuwa vipi, na tutakuja pia kupata mabingwa wengine, wale mabingwa wale wa kubet.
Sasa hivi mkaribishe kakaangu Bile Boba wa Kigoma mwenzangu, wa kunyumba kupata details zaidi, ila wakazi wa Mbeya kuanzia kesho huko kipute kinaanza kuchezwa tarehe 27 fainali, na tarehe 27 hiyo hiyo unakuwa inafanyika event katika uwanja wa watatusaidia watu wetu kule TIA, tutakuwa hapo TIA. Aha. Chuo cha uwanja wa chuo cha TIA tutakuwa tuko hapo. Kwa sasa hivi naomba nikaribishe Mkubwa Fella azungumze mawili matatu. Baada ya hapo tutazungumza na mtoto wa Ndondo Cup kutupa ratiba ya Ndondo Cup inaendeleaje, na katika fainali ya Ndondo Cup tutakuja kutoa zawadi pale. Zawadi kutoka Safibet tutakuja kuzitoa.